Nenda Ilolangulu kwenda kujifungua. Baada ya kufika pale Ilolangulu, nilifika jioni nikakaa hadi asubuhi, hadi nikamaliza siku 2, kile kiumbe kikawa kimeshaharibika. Wakanipeleka kwenda Ushirombo. Nilipofika pale Ushirombo wakaniambia kwamba yule mtoto aishafia tumboni, ila yale maumivu niliyokuwa nayapata ni makubwa sana kiasi kwamba nilinusurika kufa.
Eneo hili ni eneo la zahanati, kuanzia msingi mpaka boma kulikamilisha ni nguvu za wananchi ambazo ziligharimu takriban milioni 17. Na kufikia hapa ilikuwa ni mwezi wa 3. Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mbogwe alitupatia bati takriban 185 kwa ajili ya kufanya upauaji huu. Lakini mnavyoona hapa hizi bati ni mfuko wa jimbo, lakini mbao pamoja misumari na fedha kumlipa fundi ni nguvu za wananchi zenyewe ilichangia. Kwa ujumla tunaweza kusema contribution ya wananchi ni takriban milioni 23 na point, ambapo ukilinganisha na serikali kwa fedha waliowekeza ni kidogo kama milioni 5 na point.
Tunataka waje wamalizie wa madirisha na milango, watupigie sakafu na watuletee wataalamu kwa ajili ya huduma hiyo ili hospitali yetu iweze kuanza.
Kwa zahanati ya Gonigonzi na Isebia katika bajeti hii ya 2021-22 zimetengewa fedha, kwa maana kwamba na zenyewe kuanzia Julai mwaka huu kama fedha zitawahi, na kwa kawaida fedha zinakuja kuanzia mwezi wa 9, tunaamini kwamba na yenyewe itakwenda kutatua changamoto hiyo katika maeneo hayo ambayo wananchi tayari wameshatoa nguvu zao katika miradi hiyo.